Eva Filamu Production.
Tunapaswa kuwa makini kwa kila hatua tunaipiga mbele yetu. Tunaenda katika vita, lakini mwenzetu amejiandaa vizuri kwa mapambano na kila aina ya mitego iko mbele yetu.
Unaposema mitego unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Baba, ni kwamba Sophie atakuwa ametuwekea kila aina ya uchawi ili mradi tusifike salama. Hivyo kila hatua kwetu ni changamoto.
Sasa kama ndo hivyo, si bora basi tutumie tu ile njia ambayo tulikuja nayo ile. Tunafumba macho kedegwe, tunakuja kuzinduka tumeshafika.
Katika njia mbaya ambayo hatupasi kuitumia kwa sasa ni hii, maana anaweza akatutungua angani na kupona kwetu ikawa ni bahati nasibu.
Baba, njia tulopitia ndio tutakayorudia, japokuwa kutakuwa na tofauti japo kidogo.
Ni vipi nyie? Mbona mnaninusa? Mimi nanuka mimi. Tumepita wote huko na mijacho. Ni vipi? Wewe. Eh? Mungu saidia sisi.
Vipi? Mbona unaguna?
Nimesahau kumwita wifi.
Ah, mke hilo tu. Acha mimi nikamwite.
Ah, kamwite kwanza.
Mjomba, unakwenda wapi?
Kwani hujasikia? Mimi naenda kumwita mama yako mdogo. Yaani hivi ninavyozungumza sasa hivi tayari anakula mwenyewe na anaongea vizuri, sio kama zamani kwa kutegemea kulishwa uji na ugali.
Shangazi, mwambie mjomba aache utani. Kuna wakati wa utani na kuna wakati wa kuongea maneno ya kweli. Mimi njaa inaniuma, na yeye anasema eti anaenda kumuita mama mdogo, wakati mama mdogo ni mgonjwa.
Kwa hiyo unatakaje?
Katieni chakula chake tule, na yeye aende akalishwe.
Sophie, anachoongea mjomba wako ni cha kweli kabisa. Yaani sasa hivi mamako mdogo amepona. Ni mzima kabisa wa afya na wala hana wasiwasi wowote. Afadhali akamwita tuje tujumuike naye hapa kula chakula.
Ninavyojua mimi, dada yako, wifi yako, mama yangu mdogo ni mgonjwa, hawezi kupona bila ruksa yangu mimi. Je, ameponaje?
Sisi tumempeleka mzimuni, ameponea mzimuni. Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Tumeomba, mwisho wa siku amefanikiwa. Na ndio maana hivi anakula kila kitu. Wewe tu ndio ulikuwa hujui.
Aha, sawa. Kwa hiyo kuna mizimu miwili eh? Nenda kamwite.
Mjomba bwana. Kama una njaa sana anza kula. Maana uko vizuri kidogo. Nacheka.
Ah, vipi mbona umerudi peke yako? Yuko wapi wifi?
Yaani mke wangu, ukisikia usiku kuwa mchana na mchana kuwa usiku, basi ndio leo.
Kivipi mbona sikuelewi?
Mimi niseme tu wewe nenda ndani mwenyewe kajionee.
Wacha niende nikaangalie na mimi.
Dada. Naam.
Hivi kaka, kweli yule binti unampenda kutoka katika moyo wako au unamtamani tu?
Kwa nini umeuliza swali kama hilo?
Kaka jamani, ndio nini sasa? Mimi nakuuliza swali na wewe unaniuliza swali. Nani atakayejibu mwenzake sasa?
Dada yangu, kwani ugomvi eh? Nimekuuliza tu kwa nini umeniuliza swali kama hilo, basi unanifahamisha. Endelea dada yangu. Wala hakuna ugomvi.
Mimi nakuuliza hivi kwa sababu Zulfa bado ni mwanamwali, hivyo si vyema kumharibia usichana wake kisha ukamtelekeza.
Na hicho ndicho hasa nilichonivutia kwake. Kabisa kabisa. Na sitegemei kumwacha baada ya kumuoa. Niamini kwa ninalokuambia dada yangu. Kwani una wasiwasi na mimi?
Wewe hujawahi kuoa wala hujawahi kuwa na mahusiano wala hujawahi kuniambia lolote kuhusu kuoa zaidi ya kwa Zulfa tu. Kwa nini sio na wasiwasi kwa maneno yako?
Kwa hiyo mimi unachukuliaje dada? Ina maana unafikiria mimi ni mteremko au mimi mjomba, si ndio? Nakuuliza.
Kaka, sina maana hiyo jamani.
Pole sana mdogo wangu, na usijisikie uko peke yako. Amini kuwa niko pamoja na wewe kwa namna yoyote ile. Najua unapitia maumivu makubwa kiasi gani. Sipendi nikuone ukiwa katika hali ngumu kiasi hicho. Hata kama mama atakubali kushirikiana nasi, mimi sitakuacha peke yako, bali nitakuwa na wewe kwa namna yoyote ile hadi kieleweke. Njoo mdogo wangu.
Kiukweli dadangu, mimi naumia sana na hii hali yako. Naumia sana na hii hali. Nilikuwa nikipambana usiku na mchana. Kikubwa tu wewe upate nafuu. Tena kwa macho yako naona nakubeba mgongoni mwangu na kupeleka mzimuni. Yaani umepata nafuu ya muda mfupi sana. Umenipa furaha ambayo haikudumu. Na mbaya zaidi nilikuwa nikiota ndoto mchana kwa mchana. Nikiwa naota ndoto mchana mchana. Mimi niseme hapa kwa sasa nimebakisha jambo moja tu. Mimi namsubiri hapa Sofia, akishafika hapa nyumbani, nachukua panga langu namchinja kichwa huko kinapepe kinacheza cheza. Inawezekana napata tabu katika mimi, yani nipate tabu wakati ya suluhisho lipo.
Mume wangu, hutaki kuongea maneno makali kiasi hicho. Najua unaongea hayo kwa sababu ya hasira ulizonazo. Kwa hiyo punguza hasira. Hasira zitakwisha, ila maneno makali uliyoyaongea yatabaki kuwa moyoni yakikusumbua.
Mama yangu binti Kilabi, Mungu nitamuua na namkata vipande vipande na mla nyama. Kama nakulaga nyama nitakula nyama vile vile ninavyojisikia, nitakula nyama vipande vipande mpaka nafsi yangu ilipo. Kikubwa tu dada yangu apone.
Zulfa dada yangu, hupaswi kujilaumu kwa maamuzi uliochukua. Binafsi nakupongeza sana, maana utakuwa umeokoa maisha yangu pamoja na yako. Nafikiria familia yangu mpaka sasa itakuwa inahangaika kunitafuta kwa kiwango gani. Baba wa watu amejitolea kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana, tena kwa roho moja. Nini ambacho tutakachomlipa ambacho kitakuwa ni sawa na alichotutendea?
Unachokisema ni sahihi kabisa, ila iwezekana hii ndoa ikaanzisha vita vingine kabisa yani.
Vita vingine kivipi? Mbona nashindwa kuelewa dada yangu?
Ndiyo, Vita vya mtu na dada yake, na chanzo itakuwa ni mimi tu.
Unajua Zulfa, mimi sikuelewi kabisa. Yaani sikuelewi. Vita vya mtu na dada yake. Kama kunivuruga akili yangu, basi leo ni namba moja.
Najua leo huwezi ukanielewa, lakini ipo siku utakuja kunielewa kwa nini nalia sana kuhusu hii ndoa.
Kaka, muda mrefu umepita. Kuwa na wasiwasi kuhusu wazazi wako ni sawa.
Sawa, nami pia kuwa na wasiwasi kuhusu maisha yao pia ni haki yangu. Na kwa jinsi ninavyompenda Zulfa, niko tayari kuyaweka maisha yangu rehani kwa ajili yake. Wallahi nakwambia. Zulfa, kumruhusu Jalala kwa sasa kwenda kuwaona wazazi wake ni kuanzisha mapya tusiyoyategemea. Labda uniambie jingine naweza kuwakubalia, lakini kwa hilo hapana.
Basi ni bora ukawape taarifa wazazi wake ili wasiendelee kukaa na hofu katika nyoyo zao.
Hilo pia ni tatizo, lakini kwa vile umetaka wewe kipenzi changu, sina budi kuwakubalia.
Niseme nashukuru sana zaidi ya sana kwa kunikubalia ombi langu hili.
Kondolo letoa barua we, majibu nitikile wito mie. Naja watazama ndugu zangu bado mngalipo. Tungalipo tungalipo kondo, naja itika itiko. Nasema kizabizabi na kizabizabi na upanga ufungu usema ndasi nduguyo, uambiwa ni nani? Kizabizabi na upanga ufungu, huyo mtaje kwa jina, uambiwa ni nani? Kizabizabi na huyo panga ufitina, huyo mtaje kwa jina. Vipi je? Mbona tunaangalia na hivyo vipi tunataka tubadilishane macho?
Mjomba, unajifanya bonge la mjanja, kumbe ni bonge la bwenyenye tu.
Unamaanisha nini Sofi? Ina maana umefikia hatua unanitusi waziwazi mbele ya mke wangu mimi?
Punguza haraka ya kujua jambo usilolijua. Wewe unaonekana mkubwa wa umbile, kumbe akili zako za kisoda na kushinda mimi mdogo wa mwili, mkubwa wa akili.
Unasemaje wewe? Yaani mimi akili zangu kama kisoda? Wewe?
Ndiyo, tena mimi nina akili nyingi sana. Umri wa babu yake na babu yako, mzao wa babu yako. Na ukitaka kuamini hilo, angalia hapo kwenye suruali yako. Umezungumza sana maneno isiyo na adabu. Eti utanichinja na kunila nyama. Haya, jaribu kama unaweza. Ikiwa wewe unajikojolea kama kitoto kichanga, utaweza hayo ulioyalopoka. Naingia ndani, nikitoka twende pale tukazungumze maneno ya kikubwa.
Unajua mke wangu mimi mpaka sasa hivi sielewi. Kwa mazungumzo alozungumza huyu mtoto alafu mwisho wa siku na hizi habari, yaani sikuzielewa hata kidogo yani.
Hata hisia huna?
Hata kidogo sina hisia.
Umenikumbusha yale ya Kaya Bombo, ndio nashuhudia tena mwaka huu. Ha, mbona makubwa? Hey, makubwa.
Vikongwe. Aswa wewe mjomba mwenye mimacho kama umepoteza sindano ya kutoga masikio. Nimechoka kusemwa vibaya, tena nimechoka pagala we. Mtu gani hujui umuhimu wangu? Unashindwa kufahamu mimi ni nani kwani? Haya, niambie, nani aliyopokelewa na mzimu katika familia yenu zaidi yangu tu?
Unajua Sofi mjomba wangu, siku zote mimi nakwambia, unapoongea na mkubwa yoyote yule, jitahidi maneno yako yawe yenye busara, kwa maana yawe mazuri, eh? Na sio kuongea maneno ambayo sio na muhimu. Labda kifupi tu nikwambie kitu kimoja. Yote uliyozungumza mimi nimekuelewa. Labda tu nifahamishe wapi nilipokosa, wapi tulipokosea, kwa sababu siamini mimi kama ninaweza nikafanya jambo bila kushirikisha wewe. Jambo lolote ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa wewe unapozungumza hivyo kama mtu una ushahidi au una uhakika, hapo unakuwa unanichanganya mimi. Au wewe unatakaje? Hivi kuna kitu gani Sofi mjomba wangu ambacho mimi nimekificha ili wewe usikijue? Na nikificha ili iweje? Kwa mfano mimi, eh? Tusifezeshane bwana Sofi bwana. Ifikiwe hatua mimi mjomba wako niheshimu na uamini kwamba siwezi kufanya kitu chochote bila wewe kujua bwana. Mepaga ina maana jumba bovu. Nyumba bovu linafanywa vitu vya kishenzi kibao ndio unanifanyia mimi. Sofi, nikikupiga nitakuwa nimekosea kweli mimi wewe? Sipendi ujinga. Wewe una uthibitisho wote? Una uthibitisho wote kuonekana mimi nimefanya siri na wewe usijue? Au nikafanya siri na nani na shangazi yako wewe usijue? Ah, niambie siri gani mimi nimefanya mimi?
Mnawezaje kumpeleka mgonjwa kwa mzimu pasipo kunishirikisha mimi? Kwanza mkiwa mnafahamu mimi ni msaidizi wa mzimu. Kwa lugha nyepesi, mimi nusu mzimu nusu binadamu. Sasa tazameni mlichokifanya, hasa wewe mjomba.
Nimefanya. Haya. Wakulu mnalongaga mgendege mbolege hana ndio mlawili. Kweli leo tunaamini. Tunaenda tunarudi, lakini hapa ndio wapi? Nyumbani. Kilichotuleta hapa nyinyi mnakijua. Dada yangu mimi afadhali ya jana kila kukicha. Kwa hiyo tumekuja hapa, nyinyi ndio suluhisho kubwa. Wakina mzee Silimu, kina mzee Vavatu, Karungwana, Makulula, hata wewe mzee Mwachinya na kukubali we mzee.
Ndio.
Eh?
Pepa.
Mizimu.
Pepa.
Ila kama kuna kosa lolote tumelifanya tusameheni, kwa sababu sisi wanadamu hatujakamilika. Na hiyo ndio sifa yetu kubwa huko. Nimekuja hapa na mke wangu, nafikiri mnatujua vizuri sana. Sauti yake mtaisikia.
Wazee nyote mliotajwa, nawaomba mlaze vichwa mtusikilize, vitukuu vyenu, wajukuu zenu, watoto wenu. Sisi tumekuja hapa kwa maombi maalumu.
Ah, sana.
Tumehangaika kadiri ya uwezo wetu, lakini hatuna tunapofanikiwa hata kidogo.
Kweli.
Tatizo ni la wifi yangu tu basi. Kila siku afadhali ya jana. Tumehangaika we, lakini bado hatujafanikiwa. Hivyo tukaona afadhali tuje hapa kwenu, muje mtupe msaada, wifi yangu apate nafuu ili aweze kusema ni nini chanzo cha maradhi yake.
Kinachomsibu. Kwa maana sisi tukulijua tuna uwezo wa kufanya, ila kwa hapa tuanzieni nyinyi.
Pepa.
Wakina mzee Silimu, wakina mzee Mnyeto, kama nilivyowazungumzia hapo.
Ndio.
Nyinyi ndio wakubwa katika hii himaya.
Ndio, ndio.
Mmetusaidia mengi hichi. Hata wewe Mwachinya. Mwachinya. Mzee mwenzangu.
Kina Sabu, kina Mdawa, nyote.
Okay. Sana wote. Kalimwage, kalimwage, kalimwage.
Zimuipoke.
Wewe kalimwage, kalimwage, baba tumzimu poke, kalimwage, kalimwage, kalungwana.
Zimuipoke.
Ke kalimwage, kalimwage, makulula.
Zimuipoke.
Ke kalimwage, kalimwage, kalungwana mzimu.
Zimuipoke. Zimuipoke.
Kalimwage, kalimwage, kabatu. Ke kalimwage, kalimwage, kasika.
Zimuipoke. Zimuipoke.
Malimwage, malimwage mzimu poke.
Zimuipoke.
Malimwage, malimwage na Silimu.
Zimuipoke.
Malimwage, malimwage na Maemu.
Zimuipoke.
Malimwage, malimwage na mzee Kajo.
Zimuipoke.
Malimwage, malimwage na Vavatu.
Zimuipoke.
Malimwage, malimwage na Vavatu.
Zimuipoke.
Malimwage, malimwage mzee Kajo. Malimwage, malimwage na Vavatu.
Zimuipoke.
Malimwage, malimwage zimupoke, mupoke.
Kaka, wifi, njaa inaniuma sana.
Pole sana.
Mimacho imeashuka eh? Nitazame sasa.
Mama! Mwanangu. Mwanangu. Siamini mamangu. Siamini kama leo nimekuona. Mama, mama, ni wewe.
Siamini mwanangu, siamini macho yangu. Hivi kweli bado uko hai? Jalala mwanangu, kweli ni wewe?
Mama. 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 Mama.
Napenda pasikifani tofauti, sikutili moyoni, sikuachi leo na kesho peponi. I love you. Toa shaka na wasiwasi moyoni, toa shaka na wasiwasi moyoni, kukuepuka ila haliwezekani, takushika leo na kesho peponi. Mume wangu, vipi? Mbona nakuimbia nyimbo nzuri nzuri ili upate kufurahi na pamoja na kukufariji, lakini sikuona ukifurahi. Kulikoni? Hebu niambie, nimekufanyaje? Mbona jicho lako la hasadi unaloniangalia nalo?
Nyimbo unayoimba na maneno yake yana utofauti mkubwa sana na hata wewe mwenyewe mwimbaji.
Leo imekuwa nyimbo zangu mimi zina kinafiki na makelele. Toka lini mume wangu leo kwa mara ya pili? Hebu niambie, niweke wazi. Niweke wazi nijue nimekukwaza wapi, kwa sababu kama hukuniweka wazi patakuwa hapapikiki.
Wala hapapakuliki na wala hapatalalika mpaka nijue kitu gani mimi nimekukosea.
Tena mke wangu, nakuomba unisikilize kwa umakini. Unapoongea na mimi ujue unaongea na nani.
Sawa?
Sijui umenielewa? Na isifikie hatua unaniwekea mipaka, eti ifikie hatua kwamba hapaliki, sijui hapa nani.
Nakuelewa.
Mimi hapa ninapohitaji chakula nitakula na haki yangu utanipa. Lakini pindi tu pale unapoenda kushoto na mimi lazima nikasirike. Siwezi kwa sababu unakupenda eti ndio nishindwe unaponikosea ninyamaze kimya. Hakuna kitu kama hicho. Wewe umenikera, umeniuzi. Kifupi tu, wewe unatambua wazi, unajua mengi sana kuhusu Sophie. Baya zaidi uniambii lolote lile. Zidi umekaa kimya tu mpaka matatizo yanatokea. Hivi unafikiri nani atakayeniambia zaidi yako wewe?
Sija kuelewa unamaanisha nini. Nieleweshe vizuri nipate kukuelewa. Sikuelewi kabisa mpaka sasa hivi.
Na kuomba usinitafute ya moyoni. Na siku zote la moyoni huponzwa na ulimi. Umenielewa? Wewe ulitaka Mama Afsa azungumze kabla hata hajafika nyumbani. Wewe ulisema hofu yako ni Sophie tu kwa kilichotokea. Sasa nikawa najiuliza mimi, kwa nini nisifikirie kuwa wewe unashirikiana na Sophie kwa namna moja ama nyingine? Unapepesa pepesa hapa. Kuna kitu kinachoendelea mke wangu.
Kwanza tafadhali, kama ulivyoongea kwamba kuzungumza kuna mipaka.
Ndio.
Sasa na mimi nakwambia hivi. Kwanza acha kuzungumzia habari za Sophie, Sophie, Sophie kila mara. Umenielewa? Siku nyingi mimi huwa nakukanya kuhusu Sophie, lakini wewe hutaki kunielewa. Acha kumchukulia Sophie kama mtoto. Kwa sababu tu wewe ndio ulimfundisha uchawi, si ndio? Kwa hiyo unamchukulia Sophie kama ni mtoto. Sophie sio mtoto kama unavyofikiria. Lazima ukubaliane na hii hali. Sophie sasa hivi yuko juu. Kubaliana na hali halisi. Sophie sio daraja yetu kabisa.
Sitaki kabisa kuamini mazungumzo yako. Hivi uliona wapi mke wangu maiti kamuuguza mgonjwa bwana? Hivi uliona wapi gomba likashindwa na mlinzi?
Unamsonya nani wewe?
Mimi nambusu tu shangazi yako. Mimi nambusu shangazi yako. Na mahaba ambayo ananipa hapa.
Maneno gani yanayokuudhi ukiyasikia?
Nikisikia tu pale mtu anakudharau, yani hakuogopi wewe, huwa mimi nakelekwa sana. Sana mjomba.
Kama sikio ya kufa halisikii dawa, basi tikiti bovu lipo humu ndani mwetu.
Oh, chelewa kufa utaona mengi.
Umefanya makosa makubwa sana kuiacha ile dawa na kuja wili kama wewe,
Kwa hiyo anafanyaje? Kama kuiacha ameshaiacha, kilichobakia ni namna ya kumsaidia mama yetu ili asije kukutwa na jambo baya.
Kwa hiyo mamangu atakufa au atapatwa na tatizo gani jamani?
Kaka, mbona umekuwa kimya kiasi hicho? Zungumza jambo ili tujue basi.
ili kumsaidia mama yenu na yeye pia kutusaidia sisi. Inabidi aondoke, asilale hapa na asije mpaka nitakapomtumia ujumbe. Kinyume na hivyo sijui kama patakuta salama jamani hapa.
Naomba sana kama kutakuwa na uwezekano mkubalie ili nikalale na mamangu japo tu kwa leo jamani.
Kama mnapenda kuishi basi fuateni ninachowaambia. Na kama mmechoka kuishi basi fanyeni kile ambacho akili zenu zinawatuma ili tukalaumiane vizuri tukiwa chini ya ardhi.
Baba, usikanyage chini, rudi nyuma haraka, usielekee huko mbele unapoenda.
Simama hapo hapo ulipo na wala usiweke mbele mguu wako, rudisha nyuma na ugeuke. Halafu wewe mtu mzima, lakini utatusababishia matatizo. Wewe unajua msafara wetu jinsi ulivyo. Kwa nini hujitambui wewe? Mwangalie kwanza. Tutakushindwa na tutakuacha.
Fanya hivyo dada, nilikuwa nataka kwenda kujisaidia haja ndogo.
Ah, unachosha bwana. Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Wewe si unatambua jinsi msafara wetu ulivyokuwa na vikwazo.
Bado tunaendelea kufanya mambo kama hujitambui. Sikiliza nikwambie. Nitakuvumilia, nitachoka. Anakushinda hata huyu mtoto mdogo. Kwa nini unakurupuka kama chafya?
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Ila bado hamkutakiwa kunidhihaki, mlitakiwa mnielekeze. Kumbuka wewe umelelewa na mizimu na huyu umempa nguvu za mizimu yako. Mimi ungenipatia basi hata kwa uchache na mimi ningeweza kujitambua, maana nipo nipo tu. Sina ninachokielewa. Na wala sikuwa na lengo baya, nilikuwa nakwenda kushii.
Kuwa makini.
Wewe mtoto vipi?